Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha amewataka maofisa elimu nchini kuwa wazalendo na kutoshiriki vitendo viovu vya kuvujisha mtihani kwa wanafunzi, kwani huko ni kuandaa taifa lenye wasomi bandia. Ole Nasha ameyasema hayo wilayani Hanang' Oktoba 9 kwenye ziara yake ya siku 3 mkoani Manyara.
Kama wizara ni swala la maafisa elimu, viongozi wa elimu kuanzia wilayani mpaka kwenye kata kujiunda kuwa genge la kufanya mbinu ovyo na za kijinai kuiba mitihani. Yaani wilaya nzima viongozi wa elimu ambao ndio tunawategemea watusaidie kusukuma gurudumu la maendeleo mbele kwenye sekta ya elimu, wao ndio wanajiunda kama genge la uhalifu. Nafikiri mlisikia kilichotokea Chemba, mlisikia kilichotokea kwenye baadhi ya shule za jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile jiji la Mwanza, lakini vile vile hata Kondoa nchi. Tumesikia kwamba ilibidi wanafunzi wa zile shule warudie mtihani jana na leo, lakini kilichotusikitisha zaidi ni wizi ambao haujawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kawaida kunakuwa na wizi wa mtihani. Zamani tulikuwa tunasema pepa imeliki, sawa, yani kwamba kuna mtu mmoja tu kalikisha, lakini huu haikuwa swala la pepa kuliki. Ilikuwa ni mpango ulioasisiwa na kuratibiwa na wale ambao ndio wanatakiwa wasimamie haya yasitokee.
Na kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Nangwa wanaelezea ubaya wa kitendo hicho.
Tumia WhatsApp kwa njia hiyo wanafunzi na walimu wanatumiana. Kwa mfano mwalimu akienda kutoa hiyo mtihani au kutunga mtihani, baadaye wanatumiana kwenye WhatsApp, au kama kwa mfano wakitoa hiyo nani practical kwa mfano ya form 4 wanatumiana kwenye WhatsApp. Hiyo inasababisha practical kuvuja.
Labda hata walimu wanaenda kutunga mtihani wawe wazalendo kweli kabisa, wasitoe siri kwamba wametunga mitihani alafu wanakuja kuvujisha. Wanatakiwa wawe yani wasitoe hiyo siri kwamba maana hiyo mtihani ni siri na wanatoa mtihani ili kwa lengo la kutupima.
Wanafunzi wakionyeshwa mtihani wanaweza pia wasifanye kazi vizuri hata siku wakiwa wamepata kazi zao.
Awali mkuu wa wilaya Hanang' Joseph Mkirikiti, pamoja na kubainisha kuwa vitendo vya kuvujisha mitihani havipo kwenye eneo hilo, akasoma taarifa ya sekta ya elimu.
31 na wasichana 1645 sawa na asilimia 81.6 walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya ya Hanang' ina jumla ya shule za sekondari 34. Kati ya shule hizo shule 33 ni za serikali na shule moja ni binafsi. Aidha, wilaya ina shule mbili za serikali za kidato cha tano na sita. Wilaya ina jumla ya wanafunzi 9885 wakiwemo na wavulana 4128 na wasichana 5757. Halmashauri ina mahitaji ya walimu 1866 26 na kwa upande wa sekondari mahitaji ya walimu ni 632, waliopo ni 5537.